Katika uuzaji wa matunda na vyakula na mengineyo limeenea kila pahala, na kila karibu fanya biashara na kila mkulima anafanya masala haya, kutoka wakulima wanaolima mpaka wanaouza. Mkulima anaweza kumuuzia muuzaji vitu ambavyo anajua vingine havijawiva, vingine vibovu, vingine na vile vile mnunuzi anakwenda kuuzia watu wengine hajakuwa anajua. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzinduliwa, lakini sasa kuzinduliwa wahudhurie madarasani. Okay, huwezi kwenda pale markiti au sokoni ukaanza kuwapiga mada kusikia mtu pale pale, mtu akili yake mtu katika kuuza kununua kwenye pesa tu. Sasa vile vile sisi tunahudhuria madarasani hapa, tuna jukumu ya kwenda kuwafahamisha ambao washatoka sokoni na vile vile kuwahimiza kuja madarasani kufahamu haya. Tuna jukumu sisi ya kuwaeleza ambayo tunayosoma kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijjat wadaa, falyuballighu ashahidu alghaiba, yule ambaye ameshuhudia haya anayosema awafikishie wale ambao hawapo. Kwa hiyo mbali asiyekuwa tunasikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala vitendo vyake, na vile vile kuwafikisha kwa wengine na kuwasisitiza watu kuja madarasani, muhimu sana. Kama alivyosema kwamba walimu wana sote si walimu, madhali ushajua kitu cha kwa mwalimu chochote ambacho ukijua, anasema walladhina utul ilma darajat, wale ambao walipewa ilmu daraja yao, daraja mbalimbali, daraja tofauti. Kwa hiyo mafauka kullu dhi ilmi alim, na kila mwenye elimu kuna mwingine na elimu zaidi. Kwa hiyo kiasi ambacho unachokijua ni muhimu sana sana kukifikisha kwa wale ambao hawajui, muhimu sana. Na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala kila unapokaa hapa kwamba akujalie katika unasoma mpaka kufa kwako, sababu kusoma jambo kubwa sana. Kama alivyosema katika hadithi sahihi iliyokuja, man ghada ila almasjid liyata'allama au yu'allima khaira kana lahu kaajri hajjin tama hajjatu. Anasema yule ambaye atakwenda msikitini liyata'allam, asome, au yuallima khaira, au kafundisha chochote cha khairi, ana ujira kama ujira wa mtu alikwenda hija, ujira kamili. La kwanza. La pili, ili mtu ibada zake zikubaliwe lazima kasoma, anajua. Watu wengi sana wanafikiria wanaweza kwenda kukushi masokoni na wanafanya hivyo, lakini wanajazana msikitini sala dhuhuri na alasiri, sala zao hazikubaliwi, amali zao hazikubaliwi. Tunasema sote wataatu mimman haramun yaakulu mithlu albinai fi mawjin yujalu, na taa mtu anamtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anakula haramu, amali zake zinaanguka kama inavyoanguka nyumba ambayo inajengwa katika mawimbi. Mawimbi yanakuwa hayana msingi. Msingi wa kubaliwa mtu amali zake ni kula halali. Na watu wengi sana sasa hivi hawajali wanachokila, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaona haya katika hadithi sahihi ya Bukhari, anasema sayati ala nasi zamanu la yubaluna ma yaakuluna min alharami au halal, itakuja time kwa watu hawatojali wanachokila ni cha haramu au cha halali. Ndio time hii watu hawajali, kutokujali wanachokila na wanachokichuma kama cha halali au cha haramu, wakachuma kwa haramu, basi ile inapelekea ibada zao zote zisikubaliwe. Hatari sana, hatari kupita kiasi. Kwa hiyo mtu kuja darasani sio kwamba anapata ujira tu au anapata malipo makubwa tu, anapata maghfira, anapata rahma za kutoka kwa Allah, anapata sakina, utulivu katika hadithi sahihi zilizokuja, na vile vile anapata kuelimika na dini yake, kulijua lipi la haram, lipi la halali, kujua lipi la sunna, lipi la bid'a. Muhimu sana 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 kwa ajili kuwa nini shirki, nini ikhlas, muhimu sana. Lakini zaidi kwamba kila mmoja wetu ahakikishe kwamba anawalingania wenzake kwa ile ambalo alijue, na ahakikishe kwamba anafanya juhudi ya makusudi, ana target watu wake 5 10 kuwasisitiza kuhudhuria madarasani. Ikiwa utaweza kumhidi mtu mmoja alikuwa asali au anakula haramu au anaghushi, akaweza kuhidika, thawabu zake ni kubwa, thawabu zake ni kubwa sana. Ikiwa utaweza kumhidi mtu mmoja tu, anasema li an yahdaka Allahu rajulan wahida khairun min ad-dunya ma fiha. Ukiweza kumhidi mtu mmoja akaacha kula haramu au akasali au akafunga au akafanya chochote kile cha khairi, akafuata Uislamu unavyotakiwa, Khairun laka min ad-dunya ma fiha, malipo ambayo utalipwa ni bora kuliko kulipwa chochote kilichokuwa katika dunia hichi au dunia hii na kile kilichokuwa ndani. Yani malipo makubwa sana, majibu mazuri hapa duniani na wanawake wake wazuri na watoto wazuri na vyakula vizuri. Allah atakulipa malipo makubwa kuliko hayo. Kwa hiyo muhimu sana mtu kutarget katika ndugu zake, katika marafiki zake, katika jamaa zake, kuwafanya wasome ili awahilike, na muombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie yeye aendelee kusoma mpaka kufa kwake, na vile vile tuombe sisi tusomesha, Allah tupe istiqama tuweze kufanya haya. Na hadithi ya mwisho katika mlango huu, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma an nabii sallallahu alayhi wasallam qala man ibta'a nakhlan ba'da an tu'bara fathamaratu lilba'i alladhi ba'a illa an yashtarita mubta'a, muttafaqun alayhi. Ipokelewa na Ibn Umar, tunaomba Allah awe radhi naye na baba yake. Ipokelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ibta'a nakhlan, mwenye kununua, man ibta'a nakhlan, mwenye kununua mtende, baada an tu'abbar, baada ya kupandishwa, fathamaratuha, matunda yake, lilbai, kwa muuzaji, alladhi baa, aliyouza, illa an yashtarita mubtaa, isipokuwa akitoa sharti yule anunua. Kwa maana kwamba unaponunua mtende, kwamba nanunua mtende ushapandishwa, yani umepandishwa katika shamba la mtu, wewe unanunua, sawa. Ikiwa utanunua ule mtende kwa manufaa yako mengine, matunda yanabaki kwa yule aliyouza, kama yote utachukua makuti au vitu vingine, masala mengine. Illa an yashtarita mubtaa, isipokuwa atoe sharti yule anunua kwamba nanunua mtende huu na matunda yote yatotoka katika mtende huu ni yangu. Umefahamiana? Kwa hiyo kuwe na aqdi wadhih, ule mkataba uwe uko wadhih kabisa, una ubainifu hali ya juu, kwamba nanua uko ndani ya shamba lako na wewe ushaupandisha, kwa tunauziana na kila kitu kinachotoka katika mtende huu pamoja na tende zenyewe ni zangu. Shokishoki zote ni zangu, naponunua shokishoki, machungwa yote ni yangu, sawa. Kwa hiyo mnaweka sharti wazi, usije kusema wewe umenunua mwembe huu lakini embe ni zangu, wewe labda utafaidika na vitu vingine. Kwa hiyo ile akdi ile wadhih, ile mkataba uwe una ubainifu hali ya juu kabisa, ndio kusudiwa hapa. Kwa hiyo kwa leo tutakuwa tumesoma masala haya ya kununua mitende. Vile vile inapotokezea ukanunua au kauza miti yako ndani ya shamba lako, lakini mnunuzi hajawahi kuchuma yale matunda yaliokuwemo katika shamba lile, ikatokezea tatizo lolote kama kimbunga au kuungua moto au vile vile mafuriko, basi unatakiwa urejeshe pesa za yule alionunua, badhali bado zima kwenye shamba lako. Kawahi kuchuma kaondoka nazo, swala nyingine, ikatokezea njiani huko, swala nyingine. Tumefahamiana? Na ruhusiwi kuuza ndani ya shamba lako matunda ambayo bado hajawiva. Ruhusiwi kuuza ndani ya shamba lako chakula chochote cha nafaka ambazo bado hakijawa kigumu, yani bado kutaka kuvunwa mpaka ile time ya kuvuna tayari. Ruhusiwi baada ya kuvuna kuuza vitu ambavyo havijawiva na umwambii yule mnunuzi, au vina ila ndani yake. Kama nilivyosema, swala hili limekuwa common sasa hivi, ghishi hii imekuwa kubwa sana. Watu wote wakulima wanauzia watu masokoni wanajua kwamba ndani yake kuna maembe au machungwa au shokishoki, nyingine ndogo, nyingine hazijawiva, nyingine zimechanganywa. Wengine wanakuwa hawajui wanaponunua, wengine wanajua, wanakwenda kuwaghushi watu wengine. Ni dhambi kubwa sana, mtu anaingia kwenye haramu, na mtu akiingia kwenye haramu amali zake hazikubaliwi. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tusame dhambi zetu sisi na wazazi wetu na watoto wetu na jamaa zetu, atufishe hali ya Uislamu. Aje darasa hizi ni hidayah kwetu na kwa Uislamu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.